Kuzungumza maneno ya nchi yetu ya Kenya na zile vitu zinaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker, nitaanza na hii mada ya Wasomalia. Speaker, hii nchi yetu ya Kenya, most time ama mara mingi ukisikia bomu imelipuka utasikia ni Muoria, utasikia anaitwa Sharif ama anaitwa Mohamed ama anaitwa Abdul Nasir ama anaitwa Nuru ni Mkenya. Mr. Speaker, nataka niambie hawa Masomalia na niambie Ruto before niambie hawa Masomalia, wewe ndio umefanya hawa Masomalia wamekuwa na kiburi. Umefanya Wasomalia wanachukua Wakenya wale tumezaliwa hapa Kenya, sisi hatujatoka nchi nyingine tukakuja hapa. Mimi ni mzaliwa wa Kenya, lakini president ambaye ni sitting wa saa hii, although mimi sikumpigia kura, nilipigia Raila Odinga, lakini na accept wewe ndio uko kwa kiti. Naambia Ruto, wewe ndio umechangia hawa wa Somalia wamekuwa na ujinga, kwa sababu hawa Somalia wamekuwa na ujinga. Wakiangalia pale juu wanaona mkubwa wa DCI ni Msomalia, Nurdin Haji ni Msomalia. Amin, hata akuwa Amin, akuwa nani, akuwe nani, ni Msomalia.
First born mami nige.
Mr. Speaker, tukiangalia pale juu kwa heli, mimi sijaiona mtu ambaye amesomea udokta wa ng'ombe. Kuna daktari ya watu na daktari wa mbuzi na kondoo na ngamia na nguruwe. Ndiyo maana wameweka vitengo. Dokta wa manguruwe na mang'ombe, shughulika na ng'ombe na ngamia kule Garissa. Dokta wa wanadamu, dokta ashughulike na wananchi kwa hospitali. Hata ni ndio anajua kudunga sindano ama anajua kudunga kwa ng'ombe. Ng'ombe unadunga mahali popote pufu na inaingia, unaweka dawa unaenda. Mr. Speaker, lazima hii nchi iheshimiwe. Kama hao maoria wanaendelea kuleta hii ujinga ati kwa sababu wabunge wao waka hapa Kenya.
Awuo.
My friend, nyinyi maoria, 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 nyinyi maoria, kama mwezi heshimu Kenya, tutawashika tuwafungie kwa choo na chukue kidole yenu muweke nyuma na unuse.
Hello.
Ukisikia utamu panga.
Bwana wuoyo.
Mr. Speaker, hatuwezi ruhusu mtu achukue bendera ya nchi yetu akanyagie chini na tunyamaze. Enda uchukue bendera ya Uganda na huko Uganda na ukanyagie chini hiyo bendera, tuone kama utatoka. Enda hapa kwa huyu mjinga Mama Suluhu Hassan, hii ng'ombe ya Tanzania hii, kondoo yenye haina mapua hii ya Tanzania, uchukue Mama Suluhu Hassan, kumbavu. Mr. Speaker, imefika wakati maoria lazima wewe nani
Koti orwaki.
Omosh 1 hour, wacha kupiga kelele.
Omosho ana wanyamaza.
Wacha speaker ongee.
Don't heckling.
Don't stop heckling.
Don't heckling.
You don't English, keep quiet.
Mago tang'o chia pareda.
Don't heckle.
Don't heckle bwana Omosho.
Ako sawa. Mheshimiwa anajaribu. Ako sawa.
Ja klasa adek wuok ja klasa aboro.
Wewe.
Bwana Omosh, we.
Sinaona Omosho ameleta ishi.
Mimi ndio point of information.
Bwana Nuru, Mr. Speaker, Mr. Speaker, hizi kisungu yenye Nuru anaongea hapa afikiri kama angekuwa anafikiria na hizi kisunga zake, mtu anaendesha pikipiki ndo bako sago wana kurudi.
Hapana, member is wrong.
Hakuna kitu anasema nini? Kwenda huko.
Mr. Speaker.
Wewe na Omosh mmetoka wapi?
Mr. Speaker, mimi sina, hakuna mahali nimetoka.
Wewe na Omosh mmetoka.
Omosh amenipata hapa. Omosh amenipata hapa.
Hapana. Wewe hiyo kitu wewe Omosh, bwana acha hiyo mchezo bwana.
Mr. Speaker, Omosh sikia,
Acha hiyo mchezo. Wacha Nuru.
Sawa.
Mwache Nuru ongee.
Mr. Speaker, mimi sipendangi kugombana na mandugu zangu.
Ongea Nuru, ongea. Wanasema usonge mbele kidogo.
Mimi sipendangi kugombana na mandugu zangu, lakini wananichokoza wenyewe.
Nuru ongea.
Mr. Speaker, sitamjibu kwa sababu ukienda kwa mtoni kuoga na mwendazimu achukue nguo akimbie nayo na ufate huyo mwendazimu, wewe ndio mwendazimu.
Sasa mimi na Mr.
Mr. Speaker,
Speaker.
Yetu ya Kenya, kwa sababu sisi tumeruhusu. In fact, Mr. Speaker, katika nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker, Kenya yetu Afrika mzima ndio nchi number 1 ambayo inakaribisha wageni na amani, na tunakaa na wao. Mr. Speaker, Maoria wako na madharau, huwezi oa msichana wao, wanakaanga na mabuibui kila wakati, huwezi jua huyu ni mwanamke ama ni mwanaume. Mr. Speaker,
NURU, endelea wewe.
Mr. Speaker, mimi nataka niambie Maoria, Oria, wale watu walikanyagia chini bendera yetu, muheshimu hii nchi. Bendera yetu tumeng'ang'ana kupata hiyo bendera, ndio tufukuze wazungu waende. Kuna watu walimwaga damu hii Kenya, na hiyo bendera imeheshimiwa. Na kama mnaendelea na hiyo mchezo kwa sababu mmetawala Eastleigh, my friend, hatutaenda hiyo njia. Mada ya mwisho, Mr. Speaker, nimeona wametoa mada, wanasema ya kwamba mahospitali zinadai government 76 billion na watu wanadanganya ati SHA inafanya. Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Hii serikali ni kama umechukua nguruwe umepeleka kwa msikiti, ama uchukua umbwa uweke kwa msikiti, itatolewa siaka. Mr. Speaker, the first round tumeona government ambayo imeoza, ambaye hata haina kiraka, ni government ya Ruto. Saa hii wanatuambia ati SHA inafanya kazi. Ndio hiyo county government zinadai pesa 76 billion, alafu mnakuja kutupigia kelele ati two term, two term, two term, na wananchi wanaendelea kuumia hospitali. Mr. Speaker, nilikuwa hapa jana nikasema ni jambo la aibu sana katika nchi yetu ya Kenya. Tunahuzunika sana katika nchi yetu ya Kenya. Tufanye tendo la ndoa na mabibi zetu, tena twende tununue watoto pale hospitali. Haiwezekani. When I'm summarizing, Mr. Speaker, niko na jambo mbili. Juzi, Mr. Speaker, tumewacha wale watu ambao wako na akili ya kutosha. Mr. Speaker, nimeshtuka juzi, nimekutana na kipofu ingine ile inakuanga Radio Jambo, inaitwa Mwangi, aoni, lakini jamaa ameshika namba 2000 kwa kichwa, kipofu. Na zile vitu huyo kipofu aliongea, Mr. Speaker, naweza sema Mwangi sio kipofu, anadanganya wananchi, anaibia wananchi. Mwangi hata ananiambia kumbe kuna mzizi zingine inakuanga huku nyuma ya macho. Mr. Speaker, nataka niseme hivi kwa Mwangi, Mwangi wa Radio Jambo Saturday waje kuenjoy wa Kenya. Nikisema Rais Speaker niende. Ninaomba Mr. Speaker, sijaiona ponea mlemavu. Na nataka kwa sababu Mr. Speaker allow mtu speak. When I'm speaking everybody keep quiet.
Yaani Nuru unaonanga hizo vitu.
Wacha nimalize point yangu. Kwa nini wewe unapinga? Hiyo ni yangu.
Jenga.
But hii Nuru hiyo usitaje.
Jenga sura ya pono basi.
Sawa, maliza point yako.
Wacha nimalize tu kwa sababu sisi wote hapa tunaochi hizo vitu.
Peke yako wewe, peke yako.
Sikia.
Ni wewe.
Mr. Speaker, sawa.
Maliza point yako.
Jenga una watch pono.
Mr. Speaker, Mr.
Wewe.
Speaker, Mr.
Ati sisi wote wewe.
Speaker, kama uochi pono unaonanga kwa bibi yako live.
Bwana, acha kutaja hiyo kitu bwana.
Oh, sawa. Nataka hivi Mr. Speaker,
Bwana, mumeacha kusimama.
nataka ni time Makarena.
Kuja tu pole pole.
Makarena unajua ni mlemavu. Nataka tu ni time Makarena nione venye anakulaga hiyo kitu. Makarena huyu anasemanga ni kiwete.
MCA. Ongea.
Wewe nywele sauce.
Aya, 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 aya,